Karibu kwenye mwendelezo wa siri nyingine ya filamu ambayo tumekuandalia. Katika mwangaza wa skrini na kelele za burudani, kuna ukweli mzito unaofichwa mbali na macho ya mashabiki. Lakini sasa hebu tuzame ndani zaidi kwenye maeneo ambayo hata baadhi ya waigizaji hawajawahi kuruhusiwa kufikia. 1. Wamiliki halisi wa filamu wapo kwenye kivuli. Watu wengi huzani kwamba filamu zinamilikiwa na studio kama Warner Bros, Universal au Netflix. Lakini ukweli ni kwamba studio hizi ni kama madalali, wamiliki halisi ni wawekezaji wa mamilioni, wengi wao wakiwa matajiri kutoka Wall Street, kampuni za silaha na hata watu wa siasa. Watu kama hawa huwa hawaonekani hata kwenye credits. Wanatoa fedha, wanaweka masharti na wakati mwingine wanaamua hata nani auawe kwenye hadithi, si kwa sababu ya ubunifu, bali kwa sababu ya ujumbe au faida za kisiasa au kibiashara. 2. Mikataba ya kimya kimya, yani Non-Disclosure Agreements NDAs. Kila mwigizaji anayeshiriki filamu kubwa husaini mikataba ya kutokusema ukweli. Mfano, ikiwa kamera ya bei rahisi ndiyo ilitumika badala ya ile iliyotangazwa kwenye vyombo vya habari, hawaruhusiwi kufichua hilo. Vivyo hivyo, baadhi ya filamu ambazo zilionekana kupigwa katika jangwa la Morocco kwa kweli zilishutiwa ndani ya studio ya kijeshi iliyojengwa chini ya ardhi Marekani kwa sababu ya teknolojia ya ulinzi wa siri. 3. Kamera na vifaa si vya kufikirika tu, ni siasa ya pesa. Wengi huzani kamera zinazotumika kwenye filamu ni za kawaida tu. Lakini kamera ya Arri Alexa 65 ambayo imepigwa kwenye filamu kama The Revenant na Avengers hugharimu zaidi ya dola 100,000. Red Weapon Monstro 8K hutumika kwa uelezo wa sauti na mwanga wa hali ya juu, bei yake ni zaidi ya dola 79,000 bila lensi. Lakini hapa ndipo penye mtego, studio haziwezi kumiliki kamera zote. Wanazikodisha kutoka kampuni chache sana ambazo zina ushawishi mkubwa, na kampuni hizo zinamilikiwa na watu wachache wasiojulikana, wengi wakiwa sehemu ya mtandao mkubwa wa kiuchumi. 4. Drone zinazotumika CGI za kawaida. Filamu kubwa hutumia drones za kijeshi zilizobadilishwa zenye uwezo wa kuchukua video kwenye mwanga hafifu hata kwenye joto au mvua. Zingine ni autonomous drones, zinajua njia zenyewe bila kudhibitiwa moja kwa moja. Mfano, kwenye filamu ya Tenet ya Christopher Nolan, baadhi ya shots zilirekodiwa kwa drone ya Freefly Alta 8 yenye uwezo wa kubeba kamera ya kilogramu 15, yenyewe pekee iligharimu dola 17,000. 5. Waigizaji wanafichwa maumivu yao. Je, unajua baadhi ya waigizaji waliumia vibaya kwenye filamu lakini walilazimika kuendelea kurekodi? Kwa nini? Kwa sababu kama walikataa, studio ingewashtaki kwa kuvunja mkataba. Mifano halisi ni Tom Cruise alivunjika kifundo cha mguu kwenye Mission Impossible 6, lakini aliendelea kucheza hivyo hivyo na maumivu yake. Mwingine ni Jackie Chan aliumia ubongo, miguu na mikono mara kadhaa, lakini mikataba yake haikumruhusu kusema hadharani mpaka miaka mingi baadaye. 6. Malipo ya watu wa vifaa ni siri kubwa sana. Ingawa mwigizaji analipwa mamilioni ya fedha, lakini yule anayebeba kamera, anayehariri sauti au anayemwaga maji kwenye jukwaa analipwa chini ya dola 300. Hizo ni pesa ndogo sana. Anashindwa na mwigizaji ambaye analipwa malundo ya pesa kwa siku. Hata kwenye filamu inayopata mabilioni, washika kamera na wengine hulipwa pesa ndogo vile vile. Wengine wanafanya kazi kwa zaidi ya saa 14 bila malipo ya ziada. Kwa mfano, mwaka wa 2021 wafanyakazi wa picha kwenye Rust waligoma kufanya kazi kutokana na mazingira hatarishi, lakini walibadilishwa haraka. 7. Filamu nyingi ni product placement ya makampuni. Filamu nyingi sasa si hadithi tu, ni matangazo yaliyofichwa. Kwenye filamu ya Transformers, gari la Bumblebee lilikuwa Chevrolet Camaro, si kwa sababu ya ubunifu, bali kwa sababu Chevrolet ililipa zaidi ya dola milioni 3 kuonekana kwenye filamu hiyo. Magari mnayoona kwenye filamu mbalimbali huwa yapo hapo kwa kutangazwa tu. Filamu nyingi zinatumika kama jukwaa la matangazo ya magari ya kifahari, ya kisasa na ya kiteknolojia ya hali ya juu.
Haya magari huingizwa kwenye sinema kwa makusudi, si kwa sababu yanahitajika kimasimulizi, bali kwa sababu kampuni zinalipa fedha nyingi sana ili yaonekane. Pia kuna zingine bidhaa mbalimbali huwa zinatangazwa kwenye filamu. Unaweza ukawaona wahusika wakitumia kama vile laptop ya Apple, soda ya Pepsi au kuvaa Nike na mengine zaidi, hata kama havina uhusiano na hadithi. 8. Filamu hupitishwa na watu fulani kabla hazijaonyeshwa. Kabla filamu haijaonyeshwa kwenye sinema, hupitia hatua inayoitwa test screening mbele ya watu maalum, wengi wao wakiwa wataalamu wa propaganda, psychologists na hata wanasheria. Wao huamua, je, filamu hii itawafanya watu kufikiri zaidi? Je, ina hatari kwa maadili au siasa? Filamu kadhaa hufutwa au kubadilishwa mwisho kabisa kwa sababu zinapindua utaratibu wa fikra. Mwisho wa sehemu ya pili. Wakati mwingine tunaketi na kushangilia filamu nzuri bila kujua kuwa kuna mambo ya siri, magonjwa, maumivu na maamuzi ya ajabu yaliyoiunda. Haya, kama umeipenda sehemu hii ya pili, basi niandikie hapa chini kwenye comment. Pia kuna sehemu ya tatu ambayo inafuata hivi karibuni. Haya, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hii ili usikose sehemu ya tatu. Asante.